Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla ametoa somo kuhusiana na suala zima la mahusiano kwa kusema kama ulimpenda mtu na akakusaliti au kukuumiza, basi unatakiwa kumshukuru Mungu kwa sababu hujui kipi ambacho amekuondoshea kwenye mikono yake. Dr. Hamisi Kigwangalla ametoa somo hilo kupitia katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter, ambao watu wa kule bana wanapenda kutumia kama jamhuri ya watu wa Twitter, ambapo aliweka hashtag ya mapenzi 101 huku akitoa mtazamo wake juu ya kufanya endapo ukisalitiwa kwenye mahusiano. Sasa nikinukuu baadhi ya vitu ambavyo ameviandika kupitia mtandao huo wa kijamii wa Twitter, Dr. Hamisi Kigwangalla ameeleza kuwa ukiondoka kwenye mahusiano ya kimapenzi kamwe usijute kwa mema uliyomfanyia mwenzako enzi ukiwa naye, maana ulitimiza wajibu wako, sema kwa mtu asiyestahili. Songa mbele kwa furaha, kwani huko kuna furaha yako. Ukiachwa na mtu uliyempenda kwa dhati ya moyo wako, wala usijisikie vibaya ukajihisi wewe ni mbaya au haufai, una mkosi au umekosea. La hasha, amini kuwa yeye ndiye amekupoteza wewe na hajui thamani ya kupendwa. Alikuja kwako kwa malengo tu, ila Mungu ndo anajua zaidi. Na cha mwisho kabisa alichoandika waziri huyo wa maliasili na utalii amesema kama ulimpenda mtu kwa dhati na kaamua kukupiga chini ama kukumistress, mshukuru Mungu. Songa mbele, katafute furaha yako. Hujui kwa nini Mwenyezi Mungu amekuondosha kwenye mikono yake. Hakika anayekupenda hawezi kukumistreat wala kukuacha uteseke. Sasa na watu hao wa Jamhuri ya mtandao wa Twitter walicomment kwa kusema hili litakuwa somo la mapenzi kutoka kwa waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamisi Kigwangalla. Kama una chochote ambacho umejifunza kuhusiana na hivi vitu ambavyo ameviandika Dr. Hamisi Kigwangalla, unaweza ukashare comment yako na sisi kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV, au unaweza ukatufuata zaidi kwenye mitandao yetu ya kijamii pale Instagram @EastAfricaTV na kwenye Twitter @EastAfricatv, facebook.com/EATV. Mimi hapa naitwa Shineda himself na kwenye Instagram naenda kama Shineda Infos. I'm out kwa sasa.